Karibu kwenye stori ya Jiwe Gizani leo, na leo bwana tunahitaji kuzungumzia jambo moja zuri muhimu na lina faida sana. Sijui unafahamu eh? Unajua katika maisha tunaishi na watu tofauti na tunatendeana mambo mengi tofauti. Lakini katika hayo mambo tofauti hakikisha unatenda mengi yaliyo mazuri, watu wengine waendelee kukukumbuka wakati wote ambao haupo. Sijui unanielewa eh? Na hapa ndipo tunapokuja kukumbuka msemo wa mwandishi wa vitabu aliyejulikana kwa jina la Jimmy Durante. Aliwahi kuandika kwenye kitabu chake cha My Way ni kwamba be nice to people on your way up, you will meet them on your way down. Sijui unanielewa eh? Yaani alikuwa na maana kuwa mwema kwa watu pindi ukiwa kwenye njia yako ya kwenda juu, ipo siku utakuja kukutana nao kwenye njia yako ya kurudi chini. Sijui unaelewa eh? Sasa twenzetu kwenye story ya Bwana Kujua tukajua kimemkuta kipi, alafu na sisi tujifunze jinsi gani ya kuishi na watu vizuri. Siku moja Bwana Kujua alikuwa amepigiwa simu na rafiki yake Kitasa. Kitasa akawa amemwambia Bwana Kujua kwamba rafiki yangu, naomba unisindikize leo, nahitajika kwenda kuonana na mpenzi wangu. Sijui unanielewa eh? Basi Bwana Kujua pasipo kupinga akamwambia sawa, jiandae na mimi najiandaa, alafu tujue tunakutana wapi. Baada ya dakika kadhaa wakawa wamekutana maeneo ya kituoni na kupanda gari na kwenda mpaka kule ambapo Kitasa alikuwa anahitaji waende. Walipofika pale, yule mpenzi wa Kitasa alikuwa bado hajafika. Kwa hiyo akawa wamekaa wenyewe wanapiga zao story 1 2 3, unafahamu tena eh. Wakati huo Kitasa akawa amepokea simu kutoka kwa mpenzi wake na akanamwambia kwamba nipo njiani nakuja, usijali mpenzi wangu. Na Kitasa naye akamwambia mpenzi wake kwamba sawa, nipo hapa nakusubiri, lakini vile vile nimekuja na rafiki yangu Bwana Kujua naye anahitaji kukuona, sawa eh. Dakika kadhaa baadaye, wakati stories zinaendelea, Bwana Kujua akamwona rafiki yake Kitasa akawa amekunja nne hivi. Wakati Kitasa amekunja nne bwana, kiatu chake kikawa kimeonekana kimetoboka eh bwana eh. Baada ya Bwana Kujua kuliona hilo kwamba rafiki yake amevaa kiatu ambacho kimetoboka, ikabidi amwambie naomba samahani kidogo, nakuja sasa hivi, kuna kitu nachukua hapo dukani, ushaelewa eh? Basi bwana Kujua kwa ametoka ameenda mpaka dukani, duka ambalo linauzwa viatu na vitu vingine vya thamani, sawa eh? Akawa anatoa hela kwa ajili ya kutaka kumnunulia rafiki yake kiatu, lakini hela yake haikutosha bwana, ushaelewa eh? Baada hapo Bwana Kujua ikabidi achukue saa yake na kumpa muuza duka na kumwambia mimi nahitaji viatu, lakini kwa bahati mbaya pesa yangu haitoshi, sawa eh? Kwa hiyo naomba uchukue hii saa na uchukue na pesa hii kidogo, ili mradi uweze kunipatia viatu. Yule muuza duka akawa amechukua ile pesa na saa na kumwambia sawa, chagua viatu ambavyo unavihitaji, maana baada ya kuchukua hii saa itakuwa imetosha moja kwa moja wewe kupata viatu, ushaelewa eh? Bwana Kujua akawa amechukua viatu na kumwambia hivi hapa vinanitosha na naomba unifungie. Basi Bwana Kujua akawa amefungiwa viatu na kumpelekea rafiki yake na kumwambia kwamba Bwana Kitasa, kabla shemeji ajaja, naomba upokee hii zawadi. Basi Bwana Kitasa akawa amepokea ile zawadi na kuifungua. Baada ya kufungua akakuta bwana rafiki yake amemnunulia viatu. Kitasa akawa ameshukuru sana na akavaa vile viatu, sawa eh? Basi baada ya dakika kadhaa pale shemeji akawa ameingia. Baada ya shemeji kuingia pale akawa anasalimiana na nini na vitu kama hivyo. Baada ya kufahamishwa pale Bwana Kujua ikabidi aseme sasa mimi nahitaji kuondoka, sawa eh? Nahitaji kuondoka na saizi hapa naondoka zangu nyumbani. Kwa hiyo bwana, ukimaliza mazungumzo na shemeji basi utanipigia simu. Lakini wakati Bwana Kujua anataka kuondoka bwana, ikaonekana shemeji ambaye ni mchumba wa Kitasa anampa zawadi Bwana Kujua na kumwambia shemeji, basi nawe kwa kuwa unaondoka chukua kabisa zawadi yako, ukienda mbele uko utaifungua, sijui unaelewa eh? Basi bwana Kujua kufika mbele kufungua ile zawadi anakuta kuna pochi alafu ndani yake kuna hela. Akashangaa kuona shemeji anampa yeye hela, ikabidi arudi nyuma bwana na kuulizia, imekuwaje shemeji mpaka unanipa zawadi mimi ya pochi ambaye ndani ina hela, au umekosea, hii ilibidi umpe Bwana Kitasa? Lakini shemeji akasema hapana, hiyo ni zawadi yako. Lakini vile vile Kitasa naye akasema hiyo ni zawadi yako na mimi nafahamu kwa hiyo ni zawadi yako. Eh bwana. Bwana Kujua ikabidi aulize vizuri, kivipi naona fahamu kwa hii ni zawadi yangu? Ikabidi Kitasa amuelezee ukweli kwamba wakati umenyanyuka hapa mimi nilikuwa najiuliza unaenda wapi. Baada ya kutoka hapa nikakuona unaenda dukani na unaninunulia viatu, lakini kwa wakati huo shemeji yako naye alikuwa kwa pembeni, alikuwa ananinunulia mimi zawadi. Mpigia simu shemeji yako na kumwambia kwamba unamwona huyo jamaa anayenunua viatu hapo. Shemeji yako akasema ndiyo. Nikamwambia kwamba huyo ni rafiki yangu na hivyo viatu anavyovinunua hapo ni vya kwangu mimi, na nina hakika kabisa hana tena pesa nyingine, ndio maana akawa ametoa saa yake ili mradi kuninunulia mimi viatu. Sasa naomba na wewe muandalie chochote ambacho kitasababisha na yeye apate pesa, hata akihitaji kuondoka apate nauli. Eh bwana eh. Dakika za mwisho kabisa Bwana Kujua anakuja kugundua kuwa wema aliofanya ulikuwa unaonekana, na vile vile na yeye akalipwa wema mkubwa zaidi ya ule ambao ameufanya. Hii ya leo ina maana gani? Pita kwa mtu yoyote ambaye anafanya kazi Mufindi FM na muulize.
Chochote kuhusiana na Ombeni na kila mmoja atakujibu jibu ambalo nina hakika litafanana na lile ambalo nakujibu mimi. Ombeni ni mtu mmoja ambaye anaweza akafanya kitu kwako na hahitaji chochote kutoka kwako. Ombeni ni mtu mmoja ambaye anaweza akakushauri kitu kwa nia njema, tunakuhitaji wewe uwe na mafanikio. Ombeni ni bosi na ni rafiki wa kila mtumishi katika kituo chetu. Ombeni ni mtu ambaye anazungumziwa mazuri kiasi kwamba kila mtu anatamani na yeye siku moja aje kuzungumziwa kama anavyozungumziwa Ombeni. Tunafurahia na kumwombea kwa sababu tunajua amepanda cheo zaidi na anakwenda sehemu kubwa zaidi aliyekuwepo, lakini tunaumia kwa sababu tulikuwa tunatamani sana kuendelea kwa karibu na yeye. Kikubwa ambacho tutashika na kujivunia juu yake ni yale mafunzo ya jinsi gani ya kuweza kuishi vizuri na watu, jinsi gani ya kuwa mwema kwa watu, na hakika mtu mwema dua zake hupokelewa mapema. Tunakushukuru sana kwa muda wote ambao uliendelea kuwa na sisi ndugu yetu, uliendelea kutufunza mema na uliendelea kutusimamia vyema. Hakika Mungu ametenda. Mungu akusimamie na Mungu akuongoze huko ambapo uendapo. Mungu akubariki sana.